Hii movie yetu leo inaitwa Love in Overdrive. Mimi naitwa Lucy K, hapa ni Story Time 360. Kama ni mara ya kwanza kujiunga na sisi, make sure una subscribe. So tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna huyu jamaa hapa anaitwa Fabian, alikuwa na rafiki yake anaitwa Frank. Sasa walikuwa na discuss kazi hapo. Frank anasema kwamba wale washikaji wameshasema kwamba wiki ijayo tunasaini nao mkataba. Kwa hiyo uwe tayari. Jamaa akasema haina shida. Umeona, lakini mshikaji wetu alikuwa na wengi, yani ilikuwa muda wote anaangalia saa, anaangalia simu. Frank akasema wewe, hivi unanielewa unachokiongea? Mbona kama vile uko hapa na mimi? Basi jamaa wetu alikuwa na wasiwasi kinoma, kama kuna mtu alikuwa anamsubiria. Kumbe alikuwa anaisubiria hii piece hapa inaitwa Bisola. Sasa huyu mwanamke ameingia hapa ni mpenzi wake Fabian, umeona? Sasa amefika hapo akamwambia kwamba mbona umechelewa hivyo? Akasema sio sana bwana. Akasema ndio, kama dakika 10 hivi ulikuwa tumeahidiana ungekuwa hapa lakini umechelewa dakika 10. Akasema basi nisamee. Akasema haina shida basi, nimekuagizia kinywaji chako unachokipenda, strawberry, si ndio? Akasema haya, haina shida. Sasa muda huo Frank akaona okay, ngoja waache wapenda nao. Akasema jamani, mimi naondoka bwana. Akasema sawa. Basi wakawa na discuss hao masuala yao ya mahusiano na vitu kama hivyo hapo. Wanapendana kinoma. Na huyu Fabian anampenda sana mwanamke wake Bisola. Sasa huku tunakuja kuonyeshwa kwenye duka la Bisola. Amekuja mdogo wake na Fabian ambaye anaitwa Chisam. Sasa huyu Chisam bana anapendaga sana kununua nguo za designers na vitu kama hivyo hapa. Anamwambia kwamba duka lako linapendeza kila siku, yani nguo mpya kila siku, nikijaga hapa nataka nimalize hela zangu. Akamwambia si ndio, wewe chagua nguo hapo. Akasema kwa kuwa mimi ni kama ndugu yako, leo nachukua nguo bure. Akasema hakuna cha bure hapa hata kidogo. Basi wakawa wanataniana kama hivyo. Akamuuliza vipi kakangu anaendeleaje? Akasema yuko sawa, lakini akasema lakini nini? Akasema kwamba kaka yako anapenda sana, yani mpaka inakuwa too much. Akasema sasa ndio kitu ambacho mnataka wanawake au mnataka kitu gani? Akasema hapana, lakini yeye amezidisha, yani kila kitu anakea kama vile, yani hakuna kitu kidogo kwake, kila kitu yeye kwake ni kikubwa. Hichi ni kitu ambacho kinamboaga sometimes Bisola. Basi Chisam akamwambia kwamba inabidi umvumilie tu bwana, ndo mapenzi hayo, na uzuri ni kwamba anafanya hivi kwa ajili ya mapenzi, hafanyi kwa ajili ya chochote. Akasema ndio, lakini mimi kuna muda mwingine mpaka najionaga kama vile yani ananiona kama mtoto sijui, yani anapenda kupitiliza. So haya ni malalamiko ya Bisola kwamba jamaa anapenda mpaka anaboa. Sasa ghafla jamaa mwenyewe anayemzungumzia akawa amefika hapo, Fabian, umeona? Na akamuuliza kwamba vipi, unaendeleaje mpenzi wangu? Akasema niko salama. Akasema umekaa muda mrefu hapa dukani? Akasema hapana, si ni kawaida, si ni sehemu ya biashara bwana. Akasema okay sawa, basi umekula? Yaani anauliza, anajali kila kitu mshikaji. He, Chisam akasema kwa mimi sionekani au Chisam amekuwa sasa hivi invisible? Akasema bwana acha mambo. Akasema hapana, mimi naondoka. Yaani mpaka hapo umeshaniboa. Chisam akawa ameondoka zake. Basi mshikaji akaanza kumwambia Bisola kwamba amemiss kinoma. Bisola akasema kwamba hata mimi nimekumiss pia. Akamwambia vipi, unaweza ukaja usiku wa leo nyumbani? Akasema jamani, siku 2 zilizopita nilikuwepo kwako. Jamaa akasema hata hivyo, mimi natamani kuone kila siku, nimekumisi. Umeona? So jamaa wetu alikuwa anamuomba mpenzi wake aende nyumbani siku ya leo at least aweze ku have fun na vitu kama hivyo. Akasema basi poa, nitakwambia. Umeona? Mshikaji wetu akasema haina noma, nakusubiria. Akaondoka zake. Yaani anapendwa kupitiliza. Umeona? Basi huko nyumbani mshikaji wetu akawa ameandaa kabisa chakula, maua nini, yani romantic way, unajua mwanaume anayependa kupitiliza. Basi akawa amemwandalia mpenzi wake siku ya leo akija enjoy. Ghafla anaingia rafiki yake Frank. Oya mzee, mbona nimekuja wakati sahihi? Nini kinaendelea hapa? Akaambia kwamba oya, hapa kuna mgeni mhusika, sio kwa ajili yako hivi vitu. Akasema nani huyo mgeni mhusika? Simu ikaita, ilikuwa ni ya Bisola. Anasema kwamba ameshajiandaa na kuja. Akasema ni Bisola? Akasema ndio. Akasema nilijua tu. Haya, haina shida bana. Mimi ngoja nikuache kwa sababu hii tena sio sehemu yangu. Akawa ameondoka zake. Bisola amekuja hapo, haamini anachokiona. Jamaa wetu amekiandaa, ameandaa chakula, ameandaa maua. Ilikuwa ni romantic way, yani umeona, mpaka mwenyewe akawa enjoy hapo, amekumbatiwa vizuri. Akawa amekaa kwenye meza. Akasema kwamba umeandaa kila kitu wewe? Jamaa akasema ndio, nimeandaa mwenyewe. Basi akawa anakula na enjoy hapo. Jamaa anamwangalia tu mpenzi wake. Bisola akamwambia mbona unaniangalia sana? Akamwambia kwamba napenda kuangalia urembo wako. Unajua ni mrembo sana, nakupenda sana mpenzi wangu. Akasema nashukuru. By the way, hichi chakula nilikimisi sana. Jamaa akasema kwamba si ulikuwa unakataa kuja wewe? Akasema hapana, sasa unajua kila siku nikiwa nakuja hapo utanichoka mimi. Jamaa akasema hamna, yuko tayari kumuona kila siku na hatomchoka. Basi usiku kama kawaida ni wapenda nao, so mapenzi yalikuwa ni mengi sana na wakafanya mambo yao. Sasa asubuhi huku yuko ofisini, Chisam amekuja na malalamiko. Yaani kuna mtu namdai, yaani nimempigia simu jana ananiambia eti mimi ni nani? Kweli? Yaani huyu ana akili vizuri, mimi baada ya kumpa pesa yangu na anajifanya kama vile anijui sasa hivi. Sasa analalamika hapo, mwenzie alikuwa yuko busy na simu. Wewe unanisikiliza vizuri, mbona kama vile unijibu? Kumbe Bisola alikuwa na chati zake na mpenzi wake Fabian, umeona? Akaambia kwamba una chati na nani? Hebu niambie una chati na nani? Ah, ngoja nikisie, ni kakaangu, si ndio?
Basi Bisola akawa anacheka, wewe unataka nini kwani? Akasema na usiku wa jana ulikuwa kwake lazima. Ndio maana umegrow siku ya leo, ulikuwa kwake wewe. Ha? I say huyu kakangu atakuua na mapenzi. Akaambia kwamba sasa ndio kitu ambacho nakwambia kila siku. Yaani kakako anakea mpaka anapitiliza yani, umeona? Basi walikuwa wanaendelea kupiga story hivyo na Bisola sometimes alikuwa anaenjoy sana mapenzi ya mshikaji, lakini kuna muda yalikuwa anaboa. Sasa leo ametoka zao out na anamwambia kwamba ninakuagizia kinywaji chako cha siku zote, si ndio? Akasema hapana. Walikuwa wametoka wote by the way, Frank, Chisam na Bisola mwenyewe pamoja na Fabian. Sasa Bisola kana I mean Chisam anamwambia kwamba muangalie mshikaji anavyobishana na mpenzi wake. Mpenzi wake akamwambia kwamba hapana, usiniagizie chakula nilichozoea kila siku. Ngoja nichague mwenyewe kipya leo. Basi wakati wameagiza chakula, Bisola akasema kwamba anataka kwenda uani mara moja. Basi akawa amemwaga pale Fabian akawa ameondoka. Sasa Fabian akawa amekaa anamsubiri mpenzi wake arejee. Umeona, anaangalia kule na kule. He, dakika 5 zimepita. Jamaa anaangalia muda, mbona hajarejea? Ah, ameenda wapi kwani? Ikabidi amfuate chooni huko huko naambiwa. Basi akawa ameshangaa Bisola kufuatwa. Wewe unafanya nini hapa choo cha kike hiki? Akaambia kwamba nimekuja kukuangalia. Akasema umekuja kuniangalia ni chooni huku? Akaambia hapana, nilikuwa na wasiwasi labda umepata shida yote. Akasema dakika hata 10 hazijapita. Jamaa akasema ndio, unajua na care kuhusiana na wewe sana. Bisola akaambia hamna bwana, usifanye haya mambo. Sometimes inabidi uniache mwenyewe, unipe space, umenielewa? Basi Meto akasema kwamba poa, siku nyingine watafanya hicho kitu. Umeona? Mpaka chooni unaambiwa dakika 5 tu jamaa amemfuata mpenzi wake. Sasa leo akawa amerejea kwa Fabian na akawa amelala hapa. Basi ameamka asubuhi, anashangaa jamaa alikuwa anamwangalia. Ah, wewe ulikuja lala, ulikuwa unaniangalia mimi? Jamaa akasema hamna, unajua mimi napenda sana kuangalia sura yako. Na usijali, kila kitu nimeshakuandalia. Nguo yako ile pale nishainyosha. Kwa hiyo huna haja ya kuharakisha kuamka na kuwahi kazini. Ah, akasema okay, haina shida. Basi ngoja nikaandae chakula. Akasema hapana, nishaandaa chai tayari. Wewe ukishaamka hapa ni kwenda tu kula. Umeona? Na sasa hivi ngoja nikakuandalie maji uweze kuoga. Yaani mapenzi aliyokuwa anaonyesha jamaa, yani unasema yes, unajua kama penzi jipya wakati ni penzi ambalo lina muda sana. Umeona? Sasa Bisola akawa anasema, ah, huyu jamaa mbona ni ruhusu nifanye chochote kama mwanamke. Sasa anataka mimi nifanye kitu gani? Umeona? Basi akawa amepigia simu leo Chisam na anamwambia kwamba hajisikii vizuri, kwa hiyo hatoenda kazini kwa siku ya leo. Kwa hiyo anampa taarifa tu kwamba atakuwa nyumbani. Chisam akasema kwamba haina shida, atakuja kumwangalia baadaye. Umeona? Na kweli baadaye Chisam amekuja hapo, wakaanza kuuliza, wewe una shida gani? Akasema hamna, najisikia tu kupumzika siku ya leo, sijisikii kwenda kazini kabisa. Unaumwa? Hamna, ni kuchoka tu, siumwi wala nini. Akaambia okay sawa. Anajua hichi kitu Fabian? Akasema hapana, hajui na usimwambie. Basi wakawa wamepiga story hapo. Baadaye Fabian amepiga simu akaulizwa kwamba vipi, uko wapi? Upo dukani kupitie? Akaambia hapana, sikwenda leo, nipo nyumbani, sijisikii vizuri kidogo. Jamaa alivyosikia ajisikii vizuri, Bisola akakata simu. Ah, Bisola akajiuliza mbona amekata simu tena inakuwaje? Kumbe amefunga safari kuja nyumbani kwa Bisola. Basi baada ya dakika 2 tu jamaa huyo hapo. Vipi? Akasema ah, hujaniambia kama unakuja. Akasema hapana, huna haja, sina haja mimi kusema nakuja wakati umeniambia ujisikii vizuri. Akasema hamna, nimechoka tu, sio kwamba najisikia vibaya. Akasema ah, kumbe. Okay, ngoja basi tukae hapa tuchoke wote. Akasema ah, huna haja ya kuwa hapa, wewe kaendelea na mambo yako. Jamaa akasema hamna. Kwanza leo nalala hapa kwako. Akasema unalala tena kufanya nini hapa? Akasema ndio, kwani hutaki mimi nilale kwako? Akasema hapana, sio hivyo, lakini sitaki hapa kuja kukuchosha. Jamaa akasema hamna, tutakaa wote hapa tutaangalia movie. Yaani alikuwa anajali kama mnavyoona. Basi asubuhi pamekucha, anaangalia dalili za mpenzi wake, anaumwa kitu gani ama uchovu ni nini kinasababisha uchovu ule. Anaambia kwamba unajua una haja ya kwenda kazini kama unajisikia vibaya. Akaambia no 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 no, sijisikii vibaya kwamba eti nataka niache kwenda hadi kazini. Ndaenda kazini. Jamaa akasema hamna noma, basi nitakupeleka, haina shida. Umeona? Basi kweli amempeleka kazini na Bisola akawa anaendelea na mishe zake huko kazini. Message zikaanza kuingia baadaye. Vipi, unaendeleaje sasa hivi? Akaambia najisikia vizuri. Umekula? Hapana. Akasema ah, basi poa, ngoja nikuagizie chakula. Akasema hapana, nimeshaagiza chakula nashukuru. Jamaa akasema okay, basi poa. Kunywa maji mengi sawa? Bisola akasema haina shida. Basi akamwambia kwamba akishamaliza kazi atakuja kumchukua akampeleke nyumbani. Akaambia haina noma. The way anavyojali hivi nadhani wote mnaona. Basi baadaye kweli wamechukuana na leo alikuwepo nyumbani kwa Fabian na alikuwa hajisikii vizuri bado. Akamwambia kwamba hajisikii vizuri. Fabian akamwambia kwamba inabidi sasa twende hospitali tukapime. Akaambia hamna, nahisi tu ni uchovu. Akaambia a a, sasa hivi hii ni serious, umeniongelea hii kitu kama mara tatu, lazima tukapime. Basi kweli wakawa wameenda hospitali na majibu yalikuja kwamba Bisola ni mjamzito. He? Anashangaa nini? Akaambia ndio, hongereni sana. Jamaa akasema nashukuru sana daktari, nashukuru sana. He, nasi nimefurahi kinoma. He, Bisola alikuwa ategemei hichi kitu. Jamaa akamwambia hamna, ni kitu kizuri, nimefurahi sana mpenzi wangu. He, tunaenda kuwa na mtoto aisee. Jamaa alikuwa na furaha kinoma. Bisola kama ingia na mawazo akampigia Chisam baadaye kwamba ni mjamzito, anampa hizo taarifa. Chisam akasema hongera, naenda kuwa auntie sasa hivi.
Akaambia kwamba usiniambie kwamba hiyo mimba unaitoa. Akaambia hapana, nafikiria kama sijajua mpaka sasa hivi, labda naweza kaiacha. Akaambia naomba uiache kwa sababu mimi nataka kuwa anti. Basi akasema kwamba chochote ambacho ataamua Chisom atakuwa pamoja na Bisola. Kama ataamua kuitoa sawa, kama ataamua kuikeep naye atakuwepo naye, umeona? Basi baadaye mshikaji wetu akaanza kujali mpaka kupitiliza, anakuja nyumbani kwa Bisola na leo anamwambia kwamba kwa nini wasifunge ndoa? Bisola anamwambia hapana, hicho ni kitu ambacho sio cha kuamua haraka hivyo. Jamaa akasema kwamba hapana, kila kitu ambacho alikuwa anahitaji basi kipo kwa Bisola, kwa nataka kumuoa moja kwa moja. Bisola akasema hapana, sio kwa sasa hivi, inabidi nifikirie kwanza na nitakupa majibu. Akamwambia basi poa, basi hamia kwenye nyumba yangu tukae wote kwa kipindi hichi ambacho ni mjamzito. Akamwambia siwezi, nimeshazoea kaa mwenyewe na nitakuwa sawa tu, usijali kuhusiana na mimi kabisa. Nikiwa na shida nitakuwa nakwambia. Basi hiki kitu kikamuumiza sana mshikaji. Leo alivyokuwa na Frank hapa, anamwambia Frank kwamba yani nimemuomba Bisola niweze kumuoa, Bisola amesema kwamba hayuko tayari kwa sasa hivi. Hichi ni kitu ambacho kimeniumiza sana. Basi mshikaji wetu akamwambia kwamba usijali, mpe muda, labda tu ana mawazo. Unajua mwanamke huwaga anatakiwa kufikiria kwanza kabla ya kufanya maamuzi. Akaambia kwamba hapana, nahisi kama vile labda kuna kitu ambacho hakiko sawa. Basi jamaa yetu alikuwa hajapendezwa na hichi kitu mpaka mchezo wenyewe akaacha kucheza pakaondoka. Sasa leo Bisola anarudi nyumbani, anakuta nyumba yake maji yamejaa. Yaani kulikuwa na bomba limepasuka na imesababisha ni kuwe na mafuriko ndani. Hajaamini hichi kitu. Ikabidi ampigie Chisom. Chisom anamwambia kwamba mafuriko? Yaani kwamba ulikuwa hujajua kwamba kuna sehemu ambayo ina shida kwenye nyumba yako. Basi hichi ni kitu ambacho nasikia pia Fabian akamwambia kwamba kitu gani kinaendelea? Akasema si Bisola anasema kwamba nyumbani kwake kuna mafuriko, yani kuna bomba limepasuka kwa maji yamejaa ndani. Jamaa akamwambia kwamba okay, mwambie akae hapo hapo, naenda sasa hivi kwake. Akamwambia basi poa, anakuja sasa hivi hapa Fabian anakuja kukuona. Basi amekuja huku kwa Bisola akamwambia kwamba haina shida ya kuendelea kuumiza kichwa, inabidi aende ahamie kwa nani? Kwa Fabian nyumbani kwake. Umeona? Bisola akasema kwamba haina shida kwa sababu mwenye nyumba yake amemwambia ampe kama wiki hivi aweze kufanya marekebisho kwenye hiyo nyumba na kurekebisha kila kitu ambacho kilikuwa kimeloana. Unajua hawezi kuhamia siku mbili tatu hizi kwa sababu makochi yameloana na vitu kama hivyo, ndani patakuwa pana vunda kinoma. Basi leo anacheza mchezo na Frank hapa, anacheza pool table. Frank anamuuliza kwamba kwa umesema kwamba Bisola kwake palikuwa na mafuriko ya maji? Akasema ya, bomba la maji lilipasuka na likasababisha vitu vingi viloe. Akaambia na una uhakika hujafanya hichi kitu wewe? Akasema hapana, nifanye hili iweje? Hapana. Lakini usoni kwa jamaa inaonekana kabisa huu mchezo ameucheza mwenyewe, ni kama vile alifanya hichi kitu mwenyewe. Umeona? Basi akamwambia kwamba kwa sasa hivi Bisola atakuwa anakaa naye pale nyumbani na atakuwa anamwangalia. Basi usiku Bisola akawa anamwangalia sana mshikaji amelala. Jamaa akawa amegundua Bisola anamwangalia, akamwambia vipi? Mbona unaniangalia hivyo? Akasema hapana. Akamwambia unajua kila chochote ambacho unajihisi kuniambia utatakiwa uniambie, sawa? Kuanzia sasa hivi wewe uko kwenye miliki yangu. Bisola akasema haina shida, kama mpenzi tu, alikuwa ana mashaka na hicho. Sasa leo unaambiwa mshikaji wetu asubuhi ana Google, anaangalia the way vitu ambavyo mjamzito anatakiwa kuvipata. Umeona? Basi Bisola anasema kwamba ngoja nikachukue maji niende uani. Jamaa anamwambia subiri, subiri. Hauna haja ya kufanya hivyo vitu. Umeona? Wewe ni mjamzito, umenielewa? Kwa hiyo kaa hapa nitakufanyia mwenyewe. He? Mjamzito hata wiki, unaambiwa hata mwezi hujafika. Mshikaji anaanza kujali kiasi hiki. Ikifika miezi 5 inakuwaje? Basi unaambiwa Bisola kaambia ina shida. Umeona jamaa kama ameenda kuandaa maji. Sasa hichi kitu kikaanza kumshangaza Bisola. Akampigia Chisom leo anamwambia kwamba huyu kaka yako ataniua. Yaani kaka yako kila kitu, yaani kitu kidogo anakichukulia kikubwa kinoma. Yaani najiona kama vile sasa hivi nimekuwa mfungwa. Kila sehemu yuko na mimi. Hichi ni kitu ambacho kinanitia mashaka na sijazoea kukaa kwenye hii hali kabisa. Kulindwa lindwa, umeona? Basi akanamwambia hivyo Chisom. Chisom akamwambia kwamba usijali, ndio mapenzi yenyewe, tulia. Basi leo huku anakunywa Fabian pamoja na Frank. Frank anamuuliza kwamba vipi, anaendeleaje Bisola nyumbani? Akaambia yuko sawa. Akasema kwa hiyo sasa hivi una mcontrol, si ndio? Akaambia ya, na hakikisha kwamba anapata kila anachokistahili kama mwanamke mjamzito. Akaambia okay, lakini usizidishe sana na kujua mshikaji wangu. Akaambia hamna, yule ni mwanamke wangu na ana ujauzito wangu, lazima nifanye kila ambacho naweza kwa ajili ya yeye kumfanya wewe safe, umeona? Akaambia haina shida, umeona? Basi leo usiku mshikaji wetu alikuwa na Google, kumbe mwanamke mjamzito anatakiwa kuwa na vitu gani, anatakiwa kula nini na vitu anavyovipenda. Anamwambia Bisola leo kwamba baby, hivi unajua kwamba mjamzito anatakiwa ale chocolate sana, unajua hilo? Bisola akasema umejuaje? Akasema sinasoma hapa, angalia, nime download hii article ya mama mjamzito. Akasema unasemaje wewe? Anaangalia kweli mshikaji alikuwa anasoma vitu ambavyo mama mjamzito anatakiwa avipate kuanzia wiki 2 mpaka miezi 9. Bisola akamwambia kwamba kwa nini unafanya hivi? Akasema kwamba unajua wewe sasa hivi ni mwanamke wangu, kwa hiyo lazima niangalie kila kitu unachokistahili kukipata.
Akasema napenda sana unachokifanya. Akamwambia nitafanya hivi kwa ajili yako mwana. Basi Bisola akaona da, napendwa kinoma. Leo mshikaji anaangalia timetable, anatengeneza timetable kwa ajili ya Bisola aweze kuifuata. Anatakiwa ale nini kuanzia anaamka mpaka analala. He? Baadaye Bisola anakuja anamwambia kwamba baby, angalia hii hapa inakufaa. Akamwambia ni nini? Akasema hii ni timetable. Unatakiwa wewe unakula hivi kila siku. He? Bisola akasema hapana, mimi siwezi nikafuata hichi kitu, mimi natakiwa nile ninachojisikia kula. Jamaa akasema hamna, hii ni diet ambayo itafanya mtoto wetu awe vizuri tumboni, awe safe. Umeona? Bisola akaona mbona hii ni too much. Siwezi nikafuata kila siku lakini nitajaribu kufuata. Akaambia ya, na nakuongezea vitu fulani hapa, ngoja nikuongezee. Akanazidi kuongeza. Basi Bisola akawa anaona kama vile tu ni kawaida, ni mapenzi ya kawaida, si unaona? Basi leo amelala, jamaa yetu akawa anamgusa gusa Bisola, akashtuka. Ah, nani tena? Vipi, kwani una shida gani, mbona unanigusa? Jamaa akasema samahani, sikutegemea kama nitakuamsha. Unajua napenda sana kuangalia. Akasema sawa. Akasema okay, by the way, nitaka nikwambie kwamba nakupenda sana. Basi Bisola akasema nakupenda pia. Basi leo asubuhi unaambiwa mshikaji wetu ameamka, akanamwambia kwamba jana nilikuwa naangalia kitu kwenye ile article, nimekuja kuuliza swali moja. Akasema swali gani? Akasema hujisikii kama vile una stress ama una msongo wa mawazo? Akasema hapana, kwa nini unasema hivyo? Ah, nimesoma nimeambiwa wamama wajawazito waga wana msongo wa mawazo na hicho kitu sikitaki kabisa kwako. Bisola akasema hapana, niko sawa. Jamaa akasema kweli? Kama utakuwa na msongo wa mawazo niambie sawa. Basi Bisola akawa aamini kitu ambacho mshikaji anakifanya. Sasa leo Bisola alikuwa ameagiza baga, anakuta kuna mamboga mboga, yani kuna matunda yamekatwa katwa pale kwa ajili ya Bisola. Akasema kwamba niliagiza baga, hii ni nini? Jamaa akasema kwamba hapana, nilibadilisha nikaamua kuagizia matunda. Akasema matunda ya nini? Na mimi nilikuwa nataka kula baga ise. Mimi sitaki kula hii chakula. Jamaa akasema ah, hicho ndio kitu ambacho kinakufaa wewe kula ukiwa na hiyo hali. Akasema ninakula ninachojisikia. Sitaki kula vitu ambavyo wewe unanipangia mimi kula. Umenielewa vizuri? Basi hiki ni kitu ambacho kikaanza kumboa sasa Bisola kwamba kitu gani ambacho jamaa anakifanya? Yani ameagiza baga afu analetewa matunda kweli? Akati hajisikii kula hivyo vitu ambavyo jamaa anataka kumpatia yeye kula. Basi akawa amechukia kidogo leo. Umeona? Usiku amelala, jamaa anamwangalia tu Bisola. Akamwamsha. Bisola, hebu amka. Amka nikuonyeshe kitu. Akasema kitu gani? Akasema kwamba mtoto wetu yupo size hii tumboni sasa hivi. Ah, Bisola akasema ndio ulichoniamshia? Akasema ndio, nataka nikuonyeshe kwamba mtoto wetu anaelekea size ya apple. Akasema kwamba hapana ise. Hichi ni kitu ambacho inabidi uache mara moja. Unanipa stress, unanipatia msongo wa mawazo kwa sababu hutaki kuangalia kitu ambacho mtoto anaendelea nacho tumboni. Wewe acha mtoto akue mwenyewe. Akasema hamna, mimi ni baba, lazima niangalie kila ambacho kinaendelea kwenye tumbo lako wewe. Yaani kila hatua ambayo unayo. Chisola si akapiga chafya. Jamaa akasema baby, hauko sawa eh? Akasema hamna, ni chafya tu kama binadamu mwingine. Akagoogle mshikaji kuangalia hiyo ni shida gani. Basi baadaye anamwambia kwamba nimegoogle nimeona kwamba hiyo sio dalili nzuri, twende hospitali sasa hivi. Yaani chafya tu naambiwa. Akamwambia waende hospitali. Basi wameenda hospitali huko. Daktari anamwambia kwamba hamna tatizo lolote, hiyo ni kitu ya kawaida tu ambayo binadamu yote anafanya. Bisola mwenyewe akaona haya, ngoja tumsikie mtaalamu. Akasema kweli una uhakika hamna shida yoyote? Akasema hamna shida yoyote, ni chafya tu kama kawaida. Akasema okay, na okay. Huyu anapenda kula mabaga. Baga, hebu mwambie kwamba baga ina mashida kwenye mwili wake, kwenye ujauzito. Akaambia hamna, mjamzito anakula chakula chochote ambacho anajisikia kula as long as yeye anakitaka. Haina shida yoyote. Akaambia kwamba lakini kuna vitu ambavyo unatakiwa umwambie, kuna vitu ambavyo anatakiwa kula. Akaambia hamna, mwache appetite inayokuja, yeye anajisikia kula kitu fulani, mwache ale. Akasema okay sawa. Daktari akamuuliza mbona kama vile ndo unajali kama vile ndo mjamzito? Jamaa akasema ni ujauzito wetu mimi na yeye, kwa hiyo lazima na mimi nijali. Daktari akaona okay, haina shida, ni mapenzi tena ya mtu na mpenzi wake. Basi leo nyumbani Bisola alikuwa na kula zake hapo bites na anakunywa na soda pia. Jamaa amefika anamwambia kwamba baby, vipi unaendeleaje? Salama. Akaambia kwamba unakula kitu gani hicho? Ngoja niangalie. Anaangalia anakuta kuna vitu ambavyo ni kama protini kwake. Akaambia okay, hii hapa haina shida, lakini hii soda sijapenda kabisa, ngoja nikuletee kitu. Akamletea majuisi ambayo yametengenezwa huko, eti kwamba haya ndo mazuri. Akamwambia sikiliza, hii ina kila kitu ambacho mama mjamzito anatakiwa awe nacho mwilini. Kwa hiyo utakuwa unakunywa hii badala ya soda, sawa? Hem, kunywa uone. Basi unaambia Bisola amekunywa hapo, ilikuwa ni mbaya kinoma. Akaambia ni manini au unanipatia? Mimi siwezi nikanywa haya mavitu. Akaambia lakini ndio unatakiwa ule hivyo. Utakuwa unajisikia kitu kibaya lakini utaanza kuzoea na ni kitu kizuri kwa ajili ya mtoto. Akaambia hapana, hii hapa ni too much, mimi siwezi. Acha tu niwe ninavyokunywa mwenyewe. Basi maisha yalikuwa yanaendelea kama hivi. Sasa leo amekuja hapo Chisa na akaambia kwamba unapendeza isi, katumbo kanaanza kutoka. Akaambia hamna bwana, bado umeona. Sasa jamaa yetu akawa anashuka hapa anataka kwenda sehemu. Na kabla hajaondoka naambia amemletea kile kinywaji, akamwambia kwamba aya baby, hichi hapa nimekuachia. Kiishe hiki sawa. Kama nilivyokuambia hichi ndio kinywaji ambacho na protini na kinakufaa kwenye mwili wako. Akamempatia.
Nikirudi nikuta hakipo hicho, akaondoka zake. He? Chisam akasema ni manini? Akasema angalia kakako anachonipatia. Yaani ananipatiaga vitu vya ajabu eti kisa eti mimi ni mjamzito basi anatakiwa ninywe mavitu ambayo anataka yeye mimi ninywe. Akaambia he, ase mbona hii hapo kweli ni too much. Hii anafanya yani kupitiliza sasa. Akasema ndio, yani ananiboa kama nini. Nilivyokuwa nakwambia kwenye simu ndo haya mambo ambayo nafanyiwa. Akaambia lakini sawa, vumilia ndo mapenzi. Akasema hisia ya mapenzi yananizidia sasa. Akaambia wewe vumilia tu, umeona? Basi ikabidi Bisola aache kwenda kazini, awe anapiga tu simu kutoa maelekezo pale ofisini, kwa sababu akienda kazini anafuatwa, unaambiwa. Basi kama leo hapa alikuwa anatoa maelekezo kazini kwamba hizo nguo zilizokuja basi ziwekeni kwenye oda na mwanze kuziuza. Basi leo ametolewa out, anategemea at least atakula kitu kizuri. Kumbe jamaa yetu Fabian alikuwa ameagiza chakula ambacho ni mamboga mboga, yani kwa ajili ya mama mjamzito. Bisola anashangaa, mimi nimeagiza fries, nimeagiza chips na kuku. Kwa nini naletewa mamboga? Akaambia kwamba mume wako ndo amesema unatakiwa ule hivi. Akasema ya, unajua wewe ni mjamzito unatakiwa ule vitu vya mboga mboga vya. Akasema kwa nini? Mimi nimekuja hapa ni enjoy, sija hapo kula kama mbuzi aise. Akasema lakini madam ndo mume wako alichotuagiza. Akasema afu huyu sio mume wangu, huyu ni mpenzi wangu mimi. Na huwezi nipangia mimi kula kitu ambacho unataka mimi nile, umenielewa? Basi Bisola siku ile akawa amechukia. Amekuja nyumbani usiku, jamaa yetu amepanga, unaambiwa kitanda kama vile amepanga kuna jeneza hapo. Bisola anashangaa, nini hicho? Jamaa anamwambia kwamba ingia hapa katikati, sitaki kabisa uanguke, usio karibu ujauzito. Akaambia lakini mimi ni mtu mzima naweza kulala vizuri. Akaambia hapana, lakini hichi ni sehemu safe kwa ajili ya wewe kulala. Dumkia hapa ndani. Unaambiwa akawa anamwambia alale kwenye hicho ndani hapo kama vile yani anadumkia kwenye kichemba hapo. Basi Bisola akawa amelala. Akaona okay sawa. Unaambiwa alivyofunikwa kama vile ni marehemu unaambiwa. Basi mshikaji wetu anamwambia kwamba haya, pumzika mpenzi wangu sawa. Akawa amelala. Leo jamaa yetu anamwambia kwamba Bisola, angalia majina ya mtoto nimetumiwa ya, na angalia tuchague majina, kila jina na maana yake, niambie utalolipenda. Bisola akamwambia sikiliza mpenzi wangu, mtoto hata miezi 5 tumboni hana, kwa nini unaanza kuhangaika hivi? Tulia basi, kila kitu kitakuwa sawa. Akija mtoto tutapanga jina, umenielewa? Jamaa yetu alikuwa na wenge kinoma, yani ana haraka kama nini. Leo tena unaambiwa akawa na chezea simu, anamuona Bisola anataka kuondoka. Akamwambia unaenda wapi? Mbona umependeza hivyo? Akamwambia kwamba ninaenda dukani, kuna kitu nataka nikafuatilie. Akamwambia lakini mbona umevaa viatu virefu hivi? Akasema ni viatu vya kawaida. Akasema vua hivi viatu. Akawa amemletea maviatu yale masimpo, akamwambia kwamba vaa hivi hapa. Sitaki kabisa uanguke ulete shida huko kwenye kizazi chako tumboni. Akamwambia lakini mbona kila siku navaa heels sijawahi kuanguka? Akamwambia no, sasa chagua kwenda ama kuvaa hivi viatu. Bisola akasema basi sawa, ndavaa hivyo ambavyo umenipatia wewe. Akawa amevaa ameenda dukani. Baadaye amerejea nyumbani. Jamaa yetu amekuja hapo na tape ya kupimia nguo. Alikuwa anataka kufanya kitu gani? Basi amekaa akaanza kumpima Bisola miguu. Eti anaangalia kama miguu yake imevimba. Bisola ameamka, "Oya, unafanya nini kwani?" Akaambia kwa naangalia kama miguu yako inaongezeka size. Yaani unajua nataka niangalie, unajua wanasemaga wajawazito wanakuaga miili yao inaanza kukua kua. Kwa hiyo napima kila kitu utavyokuwa na sasa hivi ulivyo na utavyozidi kuwa na mimba inaonekana kuwa kubwa utakuwa vipi? Akaambia haya sawa mtaalamu, endelea kupiga, endelea kumeasure hapo. Ukishamaliza utaniacha nilale. Jamaa anasema haya haina shida. Yeye unaambia jamaa alikuwa anafanya vitu vya ajabu kinoma. Leo tena alikuwa anamfanyia massage Bisola. Anamwambia kwamba miguu yako haiumi. Bisola anasema ah, wewe endelea tu, endelea kufanya hivyo massage, ukichoka utaniambia. Jamaa anasema haina shida. Sasa si Bisola akakohoa bwana. Jamaa akaanza umekohoa? Akamwambia baby, sikiliza. Hii ni kikohozi cha kawaida, usijali. Niko sawa. Jamaa akasema ah, haina shida. Akaangalia kwenye Google kuangalia kwamba mjamzito akikohoa shida ni nini. Sasa unajuaga Google lazima ikupage majibu tu. Na jamaa akasema angalia, nimeangalia kwenye Google hapa, inaonekana hii ni shida kubwa, inabidi tuende hospitali. Akasema ah, jamaa nimekohoa tu kawaida. Akasema hii ni shida kubwa, yani inabidi tumuone daktari kwa hichi kitu. Akasema ah, jamaa akasema kwa hiyo unataka uniambia walioandika hichi kitu ni wapumbavu, ni mamumu? Akasema hamna. Akaanza mpaka mwenyewe kucheka kwamba huyu jamaa anafanya vitu too much. Sasa amekuja leo Chisam anamwambia Chisam, kaka yako mimi ataniua. Kila kitu kwake ni big deal. Yani kila kitu yani kwake anakichukulia kwa ukubwa. Ni vitu vingine vya kawaida tu kwa mama mjamzito, lakini anachukulia kama vile mimi na matatizo sijui. Yani ndio maana nilikuwa sitaki kukaa naye, nilikuwa nataka kukaa mwenyewe. Basi Chisam ikabidi amwambie tu kwamba inabidi avumilie kwa sababu jamaa anafanya kweli vitu too much, lakini atafanya kitu gani sasa? Ni mtu anaonekana tu kujali. Akaambia lakini hichi kitu mimi kinanichosha, kinanifanya mpaka nianze kumchoka sasa. Sihitaji kutreatiwa kama mtoto kama hivyo. Akaambia pole, utafanyaje sasa? Alikuwa anataka kumshauri shemeji yake zaidi ya kumwambia pole. Sasa ikabidi aje kukutana na kaka yake, ndio anamwambia kwamba kaka, unachokifanya kwa mpenzi wako sio kitu sawa, inabidi upunguze kukea. Jamaa akasema wewe mdogo wangu unanifundisha mimi kujali kitu ambacho nakipenda, kujali mwanamke ambaye ana mtoto wangu.
Kwenye tumbo lake? Akasema hapana, lakini unamcontrol, haujali sasa unamcontrol kwa sababu hiyo sio kujali. Jamaa akasema sikiliza, usinifundishe jinsi ya kufanya malezi yangu kwa mwanamke wangu. Umenielewa? Wewe bado mtoto mdogo. Anamwambia hivyo mdogo wake. Basi leo usiku Bisola alikuwa kidogo anahisia, akawa amemfuata mpenzi wake hapo, kaanza kukiss. Umeona jamaa akaona okay ni kawaida, lakini alikuwa anaenda too much, yani mwanamke alikuwa anataka penzi usiku wa leo. Jamaa akamwambia siwezi nikafanya hichi kitu, sio kitu kizuri. Akasema sio kitu kizuri kivipi? Akamwambia msubiri kwanza, mimi nina hisia leo, nataka, unajua ni muda mrefu hatujafanya hichi kitu. Jamaa akasema ndio, lakini haifai, wewe ni mjamzito. Una mtoto tumboni, sitaki kumharibu mtoto. Akasema mharibu mtoto? Unamharibu vipi mtoto? Akasema ndio, kwa sababu tukifanya hicho kitu tutamharibu. Akasema hapana, hichi ni kitu cha kawaida na mimi nina hisia siku ya leo. Jamaa unaambiwa alikataa kufanya mapenzi na mpenzi wako sababu anaamini kwamba ataharibu mtoto huko tumboni. Basi ikabidi mpaka waende hospitali siku ya leo na wamuulize daktari kwamba kufanya mapenzi wakiwa na ujauzito ni sawa ama sio sawa. Daktari anasema ni kitu kizuri, kwanza ndo inatengeneza njia, especially mimba ikiwa kubwa na mnakaribia kujifungua. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ufanye kila siku kwa mke wako. Jamaa akasema kwamba lakini hatumletei affect yoyote. Akasema hamna, ni kitu kizuri, inabidi ukifanye hivyo bila mashaka yoyote. Bisola anamwangalia mshikaji, au unamsikia daktari? Jamaa akasema haina shida, umeona? Basi leo si Bisola akapitia dukani bwana kwa ajili ya kwenda kuangalia maendeleo ya duka lake. Basi jamaa baada ya kujua Bisola yuko dukani, kamfuata. Ikabidi amwambie kwamba vipi, unaendeleaje? Akasema salama. Akamwambia mfanyakazi wake kwamba oya, samahani, nataka niongee na mke wangu mara moja. Haina shida. Akamwambia kwamba inabidi uende nyumbani. Akasema Fabian, nimekaa hapa nafanya kazi. Akasema no, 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 sio muda wa kazi. Akabeba begi lake. Akamwambia tuondoke. Akamwambia sawa basi. Umenikuta nafanya kazi, sijamaliza hata niliyokuwa nafanya. Akasema tuondoke. Haujisikii vizuri. Inabidi uende nyumbani. Akamwambia haina shida, nipe begi langu. Akasema no, begi nitalibeba mwenyewe. Yaani kila kitu jamaa alikuwa anamcontrol mwanamke. Ni mapenzi lakini yamezidi. Basi Bisola ikabidi achukie aende nyumbani. Basi alipofika nyumbani akamtolea uvivu siku ya leo jamaa. Akamwambia sikiliza nikwambie kitu. Mimi najua unanipenda lakini hichi ni kitu ambacho nakifanya ambacho kinakuwa too much sasa. Kwa sababu haiwezekani mimi ni mwanamke ambaye hata miezi miwili mimba haijafika, natakiwa niendelee kufanya kazi zangu kama kawaida, natakiwa niwe na uhuru, nile ninachojisikia, lakini wewe hutaki mimi kufanya vitu ambavyo nataka kuvifanya mimi binafsi. Unataka nikufuate unachokitaka wewe. Hichi ni kitu sio sawa. Jamaa akasema hapana, mimi najali kwa sababu wewe ni mjamzito, ni mwanamke wangu, nataka uwe na condition nzuri kila wakati. Akaambia hapana, huko sio kujali na unanichosha. Nikwambie tu kweli unanichosha. Haya mapenzi yanaenda kunishinda sasa. Akana mchana mshikaji na kwamba hatotaka tena kuendelea kukaa kwenye nyumba yake. Akamwambia hivyo. Fabian hakuamini kitu ambacho Bisola amekiongea, na Bisola alikuwa serious kwamba inabidi niondoke nikakae mwenyewe kwa sababu siwezi nikakaa na wewe kwa huu upendo ambao unanipatia. Imekuwa ni too much, unaniboa. Akamwambia hivyo. Basi jamaa yetu ikabidi amuite dada yake na muambie kitu ambacho kinaendelea kwamba Bisola ameondoka. Akaambia kwamba kaka, nilikuambia kwamba unafanya vitu too much. Umenielewa? Wewe ni mtu ambaye sawa unampenda, yule ni mwanamke wako na ujauzito, lakini kwa nini unafanya vitu kwa kumboa, eh? Yaani inakuwa tena so feeling kama nilivyosema, unakuwa kama vile unamcontrol. Jamaa akasema kwa nataka nifanye kitu gani? Ikabidi mdogo wake aanze kumueleza kwamba mwache afanye vitu ambavyo anavitaka yeye na wewe ujali tu kama mwanaume wake. Na ikiwezekana anachokitaka yeye ndo ukifuate wewe, sio unachokitaka wewe ndo akifuate yeye. Basi akaanza kumwambia hivyo. Umeona? Basi ikabidi amfuate pia Bisola amuongee naye kwa vitu ambavyo vinaendelea. Bisola akasema kwamba hawezi tena kuendelea kukaa na mshikaji pamoja kwa sababu imekuwa ni too much. Yaani anamkera kwa vitu ambavyo anavifanya kama upendo. Akaambia ngoja nikupe story moja kuhusiana na kaka yangu. Akaanza kumwambia kwamba sababu gani ambayo inamfanya Fabian awe vile. Akaambia kuna hii siku ambayo wazazi wetu walikuwa wamesafiri na wakampa yeye majukumu ya kuniangalia mimi kama mdogo wake. Wakamwambia kwamba chochote ambacho nakihitaji basi nikipate na nihakikishe kwamba anakuwa salama. Umeona? Yani mimi nakuwa salama. Wazazi wakawa wameondoka na wakamwachia hilo jukumu. Sasa baadaye kakaangu akaamua kutoka pia, akaniambia kwamba anaenda kwa marafiki zake, atawahi kurejea nyumbani. Umeona? Lakini niliona kama vile anachelewa, nikawa niko bored. Nikasema ngoja nikatembee tembee nje. Umeona? Alivyotoka nje kuna wanaume ambao walikuwa wamemvizia huyu Chisa na wakamteka. Umeona? Walivyomteka wakaondoka naye. Sasa baadaye wazazi wakawa wamerejea kurudi, yani wakawahi kurudi baada ya safari yao. Walitegemea watachelewa lakini waliwahi. Sasa walivyorejea nyumbani wakakuta nyumba imefungwa. Wakampigia simu nani? Fabian. Na Fabian akasema kwamba alikuwa ametoka, atarejea nyumbani sio muda mrefu. Basi alivyorejea nyumbani wakamuuliza kwamba Bisola yuko wapi? Akasema kwamba alimwacha hapa, lakini anashangaa Bisola hayupo. Hakujua naye pia Bisola, I mean, Chisamu yuko wapi, I mean, sio Bisola. Sasa wakawa wamekaa kumsubiri labda Chisamu atarejea nyumbani jioni, lakini Jioni pia kurejea nyumbani. Basi wakawa na mashaka sana, ameenda wapi? Umeona? Baadaye jioni sana siku ya pili wakawa wamepata simu kwamba Bisola, I mean Chisam alikuwa ametekwa na watekaji ndio walipiga simu kwamba wamemteka Chisam na walikuwa wanahitaji kitu kutokea kwa huyu mzee wake na Chisam. Basi mzee akasema kwamba anahitaji kuongea na binti yake kama kweli wamemteka. Basi kweli akasikika Chisam kwenye simu hapo kwamba alikuwa yuko na hao watekaji. Hichi ni kitu ambacho kilimfanya baba achanganyikiwe na mama achanganyikiwe, na wakaanza kumkaripia nani? Fabian, kwamba alikuwa ajali kabisa kuhusiana na mdogo wake, na walimgombeza wakamtukana sana kwamba yeye ni mwanaume wa aina gani kama atakuwa anapewa tu majukumu madogo ya kumlinda mdogo wake anashindwa. Je, vipi kuhusiana na familia yake? Ataweza kuilinda kweli? So alimwambia maneno makali sana ambayo alimfanya awe affected kwenye kichwa chake kwamba kila kitu ambacho anaachiwa ama anapewa maagizo kukifanya anatakiwa kukifanya kwa umakini sana, na alijifunza kujali kutokea hiyo siku. Nilikuwa naulizwa kila kitu, yani hata kunywa maji naulizwa nimekunywa maji. Umeona? Ndo hichi kitu ambacho kikamfanya Bisola aanze kufikiria vitu ambavyo jamaa yetu alikuwa anavifanya, kujaliwa kote kule mpaka kutengenezewa mito kwamba asianguke kitandani. Anafikiria yote ambayo jamaa yetu alikuwa anayafanya. Kumbe yalikuwa yametengenezwa zamani kwenye ile tukio la Chisam kutekwa, kwamba baada ya hapo alianza kujali sana. Yani alikuwa anachukulia serious kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha. Ndio maana kila ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha ya Bisola jamaa alikuwa anachukulia serious, hata kama ni kitu kidogo. So akawa amegundua siku ya leo kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza jamaa. Na kweli jamaa alikuwa anamsubiri hapa kwenye nyumba yake. Jamaa akawa amekuja kuomba msamaha kwamba naomba unisamee Bisola. Najua nilikuwa nafanya vitu too much. Najua nilikuwa nafanya vitu ambavyo vilikuwa vinakuboa sometimes. Naahidi nitabadilika. Bisola akamwambia kwamba usijali, nimeshaambiwa kila kitu na Chisam. Kwa nini unafanya haya mambo? Kwa sababu ulikuwa una kitu ambacho unapitia. Yaani ulihisi kama vile usingefanya vitu ambavyo unatakiwa kufanya kwangu, kingetokea kitu ambacho kilitokea kwa Chisam, labda ningepata matatizo. Ndio maana ulikuwa unajali kwenye kila kitu ambacho ulikuwa unaniona nafanya. Kwa nakuelewa, wala sio tatizo, ni kujali ambapo kulipitiliza. Ulikuwa haunitesi ama haunipelekeshi. Ulikuwa unaogopa vitu ambavyo vinaweza kutokea kwangu, na ni kitu kizuri, lakini naomba upunguze kidogo. Basi jamaa akawa ameahidi kwamba atapunguza. Basi wakawa wanaishi pamoja tena. Basi hii siku Bisola akawa anajisikia uchungu sana. Mshikaji wetu akawa anasema nini? Akasema tumbo langu linaniuma, nahisi kama vile ghafla maji yale akawa ametoka, kwamba yuko tayari kabisa kwa ajili ya kujifungua. Basi akawa amepelekwa hospitali na akawa amebarikiwa kupata mtoto. So movie yetu kama imeishia hapa. Na niambie kwenye comment section, wewe ushaipitia upendo kama huu, mtu anakupenda mpaka unaona hii ni too much? Nitasoma comment yako hapo chini. Mimi ni Salusike, thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.